Pata katika suratu Dhariyat, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Aslu wujudina ibadati rabbil alamin. Sisi kuja hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, is to worship Allah. Everything else is secondary to that. Ghaya, msingi wa kwanza ni mimi na wewe tusimamishe ibada. Baada ya hapo ndo unaweza kufanya mengine. Katika hali kama hiyo, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa lengo la kumwabudu, chukua mfano ya mtoto uliyemtuma aende akasome university. Malengo ya kumtuma mtoto aende akasome university ni ili aende akapate shahada, lakini akienda university na hajakuja na hiyo shahada, he's a failure according to you. Na yeye kuwa failure ni kwamba hakuja na yale uliyomtuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta sisi kusimamisha ibada. Yaumul Qiyama utaangaliwa, je, ulisimamisha ibada? Haiangalii mambo mengine. Ahbabi fillah, tofauti ya sisi na wanadamu, sisi na wanyama ni ibada. Ikiwa hutamwabudu Mwenyezi Mungu, utamwabudu Ramadhani, baada ya Ramadhani wewe hauna ibada, jua ya kwamba hauna tofauti baina wewe na hayawan. Tofauti ya sisi na hayawan ni tunasimamisha ibada. Lakini ikiwa mtu hasimamishi ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Mwenyezi Mungu asema hao ni kama wanyama, ni kama hayawan, bali wao ni wabaya au wamepotea kuliko hayawan.
Wanyama ni kama hayawan, bali wao ni wabaya au wamepotea kuliko hayawan.
Hao wako katika ghafla.
Hao wako katika ghafla. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu na akili, lakini wewe
Unakunywa kama anavyokunywa hayawan, una shahwa, wakidhi shahwa zako kama anavyofanya hayawan, unaenda kujisaidia haja kama anavyofanya hayawan. There is no difference if you don't have ibada. Mwenyezi Mungu haki yake kwetu sisi, tuna haki kwa Allah ni kwamba sisi ikiwa tutamwabudu na tuepukane na shirk, haki yake ni kwamba asituingize katika moto wa Jahannam. Simple and clear. We have rights upon Allah and Allah has rights upon us. Allah's rights upon us, we worship Him, we don't do shirk. And our rights upon Allah, if we worship Him and keep away from shirk, He will not give us, or He will not put us in a situation whereby we'll have adhab, not in the qabr, not on the day of judgment, not in Jahannam wal-iyadhu billah. Kwa hivyo, if you're worshiping Allah, know that it's throughout your life. Ahbabi fillah, katika mambo ya msingi mwanadamu atakana awe ni mwenye kufahamu ibada itamfaa katika akhira yake. Hadith ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu iliyokuja katika Al-Mustadrak al-Hakim asema wa sahahahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, pindi mimi au wewe tutakapowekwa ndani ya kaburi, mmoja wetu anapowekwa ndani ya kaburi akawa ni mtu wa kufanya ibada, akaachwa peke yake, na sote tutaachwa peke yetu. Wewe fikiria mtu yeyote tuliyemzika, kuna mtu tulisimama naye, tulimzika, tukamwombea, tukamwacha yeye na amali yake, fantashiru fil ardh. Sasa pale unapokuwa katika ile hali, asema al-Mustafa salawatu rabbi wasalamu alayhi, as-salah inakuja upande mmoja, as-sawm inakuja upande mwingine, as-sadaqa inakuja upande mwingine, a'mal albir inakuja upande mwingine. Inakuzunguka unapokuwa ndani ya kabr, Now picture this. Umelazwa ndani ya kabr, umeachwa peke yako, malaika wanakuja kukuuliza maswali, wa anta wahidan farida. Sala inakuja upande mmoja, siyam inakuja upande mwingine, zaka inakuja upande mwingine, a'mal albir wasila walma'ruf inakuja kwa upande wa miguu. Malaika wanakuja kukushtua. Sala inasema hakuna njia hapa, tafuta kwingine. Saumu inayokulinda inasema hakuna njia upande wangu, tafuta kwingine. Zaka uliotoa yasema hakuna njia upande wangu, tafuta njia nyingine. Silat arrahim walbir walma'ruf inapokuja, wana malaika wanapokuja kwa upande wa miguu wanasema la, hakuna maqibali madkhal, upande wangu hakuna njia. Kisha wale malaika wanamkalisha yule mja, wanamuuliza man rabbuk? Almu'min apewa thabat, asema rabbi Allah. Ma dinuk? Dini alislam. Man nabiyuk? Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hali kama hiyo akiweza kujibu, basi a'mal alizozifanya wale malaika huamrishwa an sadaqa abdi, mfungulieni katika kaburi, muonesheni janna, apate upepo kutoka janna na mazuri kutoka janna. Yule mja anafurahi, kisha anaoneshwa, ungekuwa ni mtu si wa ibada, ungekuwa ni mtu wa kufanya ushirikina, angalia kule, hapo moto wa jahannam ndio ingekuwa nafasi yako. Yule mja anasema ya Rab, aqimis saa, aqimis saa, simamisha, simamisha kiyama. Na yuafurahi si mtu wa motoni, na yuafurahi kwamba ni mtu wa peponi. Wa hiya akhiru fitnatin tu'radu ala almu'min fi qabr. Maashara almuslimin, hii ibada tunayoyafanya hakuna kitu kizuri kama hicho. Kisha yule mja malaika huenda zake, lakini mtu kukaa peke yake ni dhiki. Mtu kukaa peke yake ni dhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalia anakuja mtu mwenye sura nzuri, mwenye kuvutia. Yule mja asema man ant, wajhuka wajhu khair, ni nani wewe, uso wako ni uso wa khairi. Yambia ana amaluka salih, mimi ndo amali yako salih. Mwenyezi Mungu hataki ubakie kaburini peke yako mpaka kiyama isimame. Mimi nitakaa na wewe, tukae pamoja, usikue peke yako. Ambia ana amaluka salih, mimi ndo swala ulikuwa ukiswali, mimi ndo somo ulikuwa ukifunga, mimi ndo sadaka ulikuwa ukitoa, mimi ndo birrul walidain uliofanya. Ana amaluka salih. Yule mja hakai peke yake kaburini, ana mtu yuko naye wanazungumza mpaka kiyama isimame. Na huyo mtu ni ile amal uliyotenda hapa duniani. Maashara almuslimin, kando na ibada kuwa ni haki ya Allah, kando ya ibada kuwa itakufaa kaburini, basi ujue ya kwamba mwanadamu yuko katika hali mbili, imma kuwe abdun lilkhaliq au abdun lilmakhluq. Mahma kan, we lazima uwe ni abd, we lazima uwe ni servant, lazima uwe ni slave, lazima uwe ni mja. Imma uwe ni mja wa Allah au uwe ni mja wa mambo mengine, aljibti wa taghut, au uwe abd lidirham wa dinar, au uwe ni abd wa hawa yako, nafsi yako, nafsi inavyosema unafanya. Afaraita man ittakhadha ilahahu hawa, anta abd liman? Mja kuwa mja wa arham arrahimin. Kun abdan lirrahman. Ahbabi fillah, katika neema ya ibada ni kwamba ibada inakupatia utulivu na sakina. Kaburini inakufaa.
Akhira umetekeleza haki ya Allah, lakini unapokuwa hapa duniani unaposwali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa aqimis salata lidhikri, swali ili unikumbuke. Unapoacha ibada unamsahau Allah. Ukimsahau Allah na Mwenyezi Mungu atakusahau. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allah faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi mliokubali kwamba Allah ndo Mola wenu na Muhammad ndo mtume wenu sallallahu alayhi wasallam, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika sababu ya wewe kuwa na taqwa, waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, ili upate taqwa, angalia kesho umeandaa lini, umepeleka nini, umeandaa nini. Ukienda kwa Allah siku ya Kiyama umempelekea zawadi gani? Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Inna Allah, kwa hakika isiyokuwa na shaka Allah subhanahu wa ta'ala khabirun bima ta'malun, ana habari na anajua mnayoyafanya. It's not like Allah doesn't know. He knows, he sees, he hears. Wala takunu, usiwe katika wale ambao, wala takunu kalladhina nasu Allah, wale ambao waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wamesahau ibada, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Ramadhani baada Ramadhani hawako tena katika ibada. Usiwe katika hawa. Wala takunu kalladhina nasu Allah faansahum anfusahum, na Mwenyezi Mungu naye atakufanya usahau nafsi yako. Utasahau mambo ambayo yanakufaa duniani na akhera. Utafanya mambo bila kujali. Aliyekufanya uwe hivyo ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analipa watu, na malipo ima ni mazuri au ni mabaya kulingana na vitendo vyako. Na malipo si lazima akhera, malipo mengine huanza hapa duniani. Na miongoni mwa malipo mtu hupewa hapa duniani anapoacha ibada, Mwenyezi Mungu anafanya huyu mja asahau nafsi yake. Yansa masaliha dunyahu wa ukhra, anasahau mambo yenye kumfaa duniani na akhera. He doesn't care. Kama ni kuudhi watu anaudhi, kama ni kula haramu anakula haramu. He simply doesn't care. He doesn't care about his akhirah. Mtu aliyekufikisha uwe katika hiyo situation kwamba you live without caring ni nani? Ni Allah ndo anakufanya uwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndo ulianza kumsahau. Ahbabi fillah, ni vizuri mtu afahamu sababu ya mtu kupewa taufiki katika ibada. Katika sababu ambayo inayokusaidia au yenye kukupelekea wewe kutaka kushikamana na ibada au yenye kukushajiisha kuwa na ibada ni kwamba ibada inakufanya usiwe na hofu, usiogope. Yule ambaye ameshika kamba ya Mwenyezi Mungu, wasiwasi ya dunia na hofu ya dunia haimbabaishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa mfano ya mtu ambaye yuko na haja na hali yake ya kimali ni kidogo, lakini kwa sababu ya ibada na kwa sababu ya takwa, hofu hii inapungua na ile chache aliyokuwa naye hata atajitolea na kusaidia wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Huyu mtu ye mwenyewe yahitaji, lakini atatoa na kuwapatia, japokuwa ye mwenyewe ala hubbihi wa huwa muhtaj, ni mwenyewe yahitaji. Sasa neema ya kuwa na ibada ni kwamba unakuwa si mtu wa kubabaishwa na dunia. Waswasi ya dunia haina nafasi katika moyo wako, na ikija Waswali raka mbili, wamwomba Allah na inaondoka. Haimaanishi tusiende kutafuta riziki, la, lakini kinachokusudiwa ibada inakusaidia dunia isikuwe ni kitu kubwa mbele ya macho yako. Na ukiwa si mtu wa ibada, dunia inakuwa ni kitu kubwa. Kitu kidogo ikiharibika unakosa raha. Lakini mu'min anasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mashi alhal, tuendelee na maisha. Kwa nini? Kwa sababu yajua hapa ni mapito. Mimi namwabudu Mwenyezi Mungu na mimi nimeletwa hapa kwa lengo ya ibada. Ahbabi fillah, katika mambo ambayo yenye kusaidia katika ibada ni mtu afahamu ya kwamba yeye muhimu ni roho kabla mwili. Kivipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniumba mimi na wewe mambo mawili yanapokuja pamoja. Mimi siitwi Imam Jamaluddin mpaka roho yangu na mwili we pamoja. Siku zile roho yangu itakapotoka kwa mwili, hamutasema imam ama mlete sheikh, mtasema leta maiti. Na hakuna kitu kizuri kama roho, mtu kuwa mwenye kuzingatia roho yake na kuifanyia bidii. Na hii roho watafiti wamejaribu kuangalia imetengenezwa na nini. Kwa nini mtu hufa? Ni roho ndo imetoka. Na unapofanya ibada ni chakula cha hii roho uliyokuwa nayo. Kama vile mwili wako inavyohitaji chakula, kadhalika roho yako inahitaji chakula. Kwa nini watu hawana utulivu? Kwa nini mtu anatafuta raha? Kwa nini mtu ana kila kitu lakini bado he feels empty? Kwa sababu roho yake haijapata chakula kinachostahiki. Watu hupatia hii roho chakula. Mwingine hutafuta pombe ili aweze kutuliza roho yake. Yeye anaona ni mwili, lakini si mwili inahitaji, ni roho. Sasa hii roho yeye hufanya mambo, huja na mambo mapya. Mwingine anaona kukusanya mali ndo atapata raha. Mwingine akitumia madawa ya kulevya, akila miraa na kunywa pombe ndo anaona apata raha. Mwingine akienda kustarehe nje na wanawake ndo anaona anapata raha. But still there's something missing. Hii roho chakula chake ni ibada. Na mtu akitafuta chakula kingine kando na ibada atafeili. Ndio maana watu wanakuja na njia nzuri, anasema njia tofauti ya kuweza kupatia hii roho chakula. Mathalan, wengine wamekuja na kitu inajulikana kama yoga. Mtu unakaa nusu saa unafanya Kwa nini? Asema nataka my spirits ishuke. Nani alikwambia hiyo ndo chakula cha roho? Chakula cha roho ni ibada, ni dhikr, ni taa. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Yule ambaye anaona kwamba roho yangu mimi haihitaji ibada, nitatafuta njia nyingine ya kuweza kutafuta utulivu na raha kando na ibada, basi mtu huyu amefeli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waman a'rada an dhikri, huyu ambaye anayepuuza ibada, anayepuuza makumbusho, ajue ya kwamba atapata maisha ya dhiki. He will never be happy. He will never be settled. Na ushahidi nitakupatia katika nchi bora iliyokuwa duniani kwamba mtu hukidhiwa haja zake zote ni nchi ya Sweden. Hii nchi ya Sweden, ukiwa mgonjwa hutafuti hospitali wala hulipi, hospitali ni bure, skuli ni bure, nyumba ni bure, chakula hukae njaa unapewa pesa. Ukiamua hufanyi kazi uambiwa kaa nyumbani, utapewa pesa pale ulipo. Na hii yote ambayo tunayoona katika nchi ya Sweden, mwajua ya kwamba hakuna nchi yenye watu kujiua, committing suicide, mtu anajiua mwenyewe kama nchi ya Sweden. Wamekosa nini? Wamekosa nini maashara almuslimin?
Wamekosa kuilisha roho zao. Wamelisha mwili, wakaangalia mahitaji ya mwili, lakini mahitaji ya roho hawakuipatia chakula kinachostahiki. Wengine hulisha roho, naam, lakini wanapolisha roho wanailisha chakula ambacho sicho, na ukiipatia chakula ambacho sicho inakuwa ni sumu kwa roho yako. Wallahi thumma wallahi, ikiwa kuna mtu yatafuta utulivu na anasikia dhiki, mwambie aje kuswali raka mbili msikitini, aingie katika kona, ashike kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na asome, kisha akwambie, je, anayo utulivu ama hana? Amehisi mabadiliko ama hana? Bali wachana na mtu mwingine, mimi na wewe tuangalie nafsi zetu. Siku ambayo tutakapoamka asubuhi alfajiri, tukaenda msikitini mapema, tukaswali salati alfajr maa aljamaa, tukakaa tukasoma Qur'ani mpaka jua itakapotoka, ukasoma juzu moja au moja na nusu au mbili, au bila kusoma ukakaa ukaleta adhkar as-sabah, ukamsalia al-Mustafa salatu rabbi wa salamu alayhi, au ukaleta dhikr. Angalia tofauti ya hiyo siku na siku ambayo utapitwa na salati al-fajr na utashindwa kusoma Qur'an. Compare those two. Maashara almuslimin, ibada ni chakula cha roho, na roho ndo muhimu kuliko mwili, na hii ndo iliyowafanya masahaba wawe tofauti na wengine wote. Sahaba kitu cha kwanza ilikuwa ni roho, mambo ya dunia ilikuwa ikikuja baadaye. Ikiwa roho imetulia, mwili itatulia, lakini ikiwa mwili haijatulia, roho haiwezi. Ikiwa roho haijatulia, mwili haitawahi kutulia. Maashara almuslimin, katika mambo ambayo pia ni vizuri tukumbushane, ibada utakapotekeleza ya saum, sawaan iwe ni 6 min Shawwal au 3 ayyam min kulli shahr au ayyam albid au yawm alithnain wal khamis, ujue ya kwamba hii saum ni ya Allah. Usikomee kufunga Ramadhani. Qala sallallahu alayhi wasallam fi hadith Abi Dharr au hadith Abi Darda radhiyallahu anhu, man sama Ramadhan thumma atba'a 6 min Shawwal fakaannama sama ad-dahr, mwenye kufunga Ramadhani kisha akapatiliza siku 6 za Shawwal, fakaannama sama ad-dahr, ni kana kwamba amefunga yote mwaka mzima. Kadhalika utakapofunga siku 3 kila mwezi, utakapofunga siku 3 kila mwezi ni kana kwamba umefunga mwaka mzima. Hasbuk, yatosheleza ukifunga siku 3. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul li Abdullah ibn Amr ibn As, hasbuka bi 3 ayyam min kulli shahr, yatosheleza ufunge siku 3 katika kila mwezi. Usikomee na 6 za Shawwal. Ikifika Dhulqa'da, ikifika Dhulhijja, ikifika Muharram, funga siku 3 kila mwezi. Maashara almuslimin, katika ibada ambayo ni vizuri tuitekeleze, tusiache kuswali usiku. Ramadhani imeisha na wewe pia qiyamul layl imeisha. La, hata kama ni raka 3. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam alimpatia wasia Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, awsani khalili bi thalath, rafiki yangu ninayempenda alinihusia mambo matatu. Mambo matatu alinipatia. Wala ad'uhunna hatta amut, asema na mimi Abu Huraira, maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alinipatia hili, akaniambia nitekeleze haya mambo matatu, sitaacha mpaka kufa kwangu. Jambo gani? Qala siyami thalathati ayyam min kulli shahr, nifunge siku 3 katika kila mwezi. Lipi lingine? Aswali salatu dhuha. Lipi la tatu?
An utira qabla an anam, niswali witri kabla sijalala. Hivi tulipokuwa tukiswali salat al-isha siku 10 za kwanza, 20 ya kwanza tulikuwa tukiswali salati tarawih pamoja na witri, kisha tunaenda kulala tukingojea daku asubuhi. Katika 10 ya mwisho tulikuwa tukiswali, kisha tukienda nyumbani, tukirudi tena msikitini tuswali katika thuluthi al-layl al-akhir. Lakini kitu ninachokusudia ni ile ibada tuliyofanya the first 20 days. Hii ndo Abu Huraira alikuwa akifanya. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia ni swali nimalize witri yangu kabla sijalala. Kando na hayo, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, ya Abdullah, la takun mithla fulan kana yaqumu al-layla fataraka, usikuwe kama ule mtu fulani, ule alikuwa ni mtu wa kusimama akiswali usiku, then all of a sudden akaacha. Usikuwe kama yeye, be better than him. Maashara almuslimin, mwajua mnaposwali usiku kuna khairi gani? Khairi tunayopata ni nyingi. Alaikum biqiyami al-layl fa innahu da'bu salihin qablakum. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, shikamaneni na swala za usiku. Hizi swala za usiku ndio njia ya watu wema waliokuwa kabla sisi, watu wema waliofaulu wote ambao waliokuwa kabla ummatu Muhammad, waliofaulu wote walikuwa ni watu wa qiyamul layl. Kwa hivyo tusiache qiyamul layl katika hizi siku 10 au katika hizi siku zilizobakia tukingojea Ramadhani ijayo ingie. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia fa innaha mataradatun lidda. Hii qiyamul layl mnayoswali, unaposwali, unaposema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu hutoa maradhi na maumivu katika mwili wako. Mwenyezi Mungu anafukuza maradhi katika mwili wako. Umepata mtihani ya afya, swali usiku. Fa innaha matradatun lidda, inafukuza maradhi, inatoa maradhi. Wataka afya, suluhisho iko hapo. Maashara almuslimin, ibada iwe ni yenye kudumu sawaan fi Ramadhan au fi ghairi Ramadhan. Na faida ya ibada duniani tumejua, kaburini tumejua, na kabla hatujajua haya mambo mawili, fahuwa haqqullah. Ibada ni haki ya Allah, si haki ya Ramadhan. Man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad dhahab, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Ahsantum.